Aha, watazamaji wa kipindi chetu wa Business Kwetu, basi ningependa niwape salamu zangu zote kote mlipo, ikiwa Afrika Mashariki, East Africa, Afrika mzima kote, salamu zangu ziwafikie kabisa, nawapenda sana wenzangu, umeona. So kipindi chetu inaitwa Business Kwetu, ambao leo tuna mwaliko mmoja, tunalika mmoja. Unavyomuona hapa ni mamkali sana sana. Mama karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina yako.
Kwa majina yangu mimi naitwa Janet.
Aha, yes, Janet. Janet tumekutana hapa Kenya, ambao tumekuta hapa nchini Kenya, mtaa mmoja Bicenta. So mtaa wa Bicenta hapo ambao mama moja sasa tumekuta kwa business, kwa biashara yake anayofanya, tukatamani tuongee naye aweze kutuchanua au kutupanua kwa maneno ambao tulipokuta pale kwa kazi zako unazofanya.
Yes.
Oh, mama, sasa wewe ni Mkenya au sio Mkenya?
Mimi ni Mkongo wa Mrwanda.
Huyu mama akatuelezea kwamba ni Mkongo Mrwanda ambao ni mixer, mama yake ni Mnyarwanda ambao babake ni Mkongo, ambao ni mtu ya huko Kongo kabisa.
Yes.
Alafu tumekuta ni design mkali sana. Unavyoona hapa nimependeza kabisa hivi. Ndio huyu mama, mtazame bana. Hata hapo tunakuja kuachia namba zake hapo chini au utaona ambao huyu mama sasa anaweza kumaliza kila kitu, ambao ukitaka design kama hizi zote yeye ndiye ameng'arisha. Ndiye amenifanya niwe akutoni mzee huyo, ameona. Sasa mama, ikakuta ambao unafanya kazi ya kushona nguo, ni kazi umeifanya kwa muda gani?
Hiyo kazi nimeifanya miaka 18.
Umeifanya miaka 18. Hapa nchini Kenya una miaka mingapi?
Hapa nchi Kenya niko na miaka 4.
Una miaka 4 hapa nchini Kenya ukiwa unafanya hiyo kazi ya kushona nguo.
Yes.
Oh, watu wangependa uelezee kwamba nguo zinakuwa na staili tofauti. Unashona nguo gani? Unashonea wakina nani? Watu waweze kuelewa vizuri na waweze kusikiliza vizuri.
Mimi nashona nguo zote, design zote, wa mama, wazee, wa vijana, wasichana, style zote nashona.
Yep. Ambao mtu yote akija na mtindo wote kabisa unaweza kuchana mtindo na kushona hiyo nguo inatoka vizuri.
Kabisa naweza shona, naweza ona hii yenye nimevaa hapo.
Sawa, bila shaka sasa huyu mama anaitwa Janet, mama moja mix ya Mnyarwanda Mkongo ambao ameingia hapa nchini Kenya, akiwa amekuja kama refugee au amekuja kama mfanyabiashara.
Yes, nimekuja kama refugee.
Amekuja kama refugee akaweza kujiendeleza na biashara yake hapa nchini Kenya, ambao mtaa wa Bicenta hapo, mjini Nairobi hapo, umeona jijini Nairobi ambao mji kubwa sana, umeona. So hiyo mada sasa tumeweza kukutana na watu wengi ambao wamevalisha nguo, amevalisha kutoka. Kuna mama moja nimekutana naye wakati tumekuja kutembelea hapo, tumeona mama moja alikuwa ametoka Marekani ambao amekuletea kazi ya kushona nguo.
Yes, mimi nashonea watu kutoka Amerika, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka Sweden, hapo.
Ina maana kumaanisha ni unashonea watu ni Waafrika wanaishi huko Ulaya au ni wazungu pia unawashonea nguo?
Yes, wote.
Pia kuna wazungu waliokupa kazi ambao ukawashonea nguo ikatoka poa.
Nilikuwa nawashonea.
Watazamaji kuja kujua mengi kupitia kipindi chetu ambao ukiwa na mzee mmoja anaitwa Akotoni, mzee wa watu kabisa, peace peace, ambao sasa baadaye hapo mtaanza kuona staili zake zote ambao huyo mama alianza kutengeneza na watu wengi waweza kushonea nguo. Lazima tutaonesha hizo picha zao, mtaona kabisa. Mama, so nimezidi kuongea mama, sijajua wewe ni mama au ni msichana, sijakuelewa.
Asante. Mimi ni mama, mama watoto watatu.
Mama, watoto wangapi? Hawa watoto watatu ambao mtu yote anakuona pale, naona hata umevaa peti, yani mtu ambao kuona pale yote asije akazania kwamba anaingia pale kutongoza mama.
Yes.
Wewe ni mke wa mtu, unamaanisha kwamba ni mke wa mtu.
Yes.
Na msemo wa Waswahili wanasema kwamba mke wa mtu ni sumu, au sio? So mama, hiyo kazi unayofanya ukiangalia vizuri kwa mwezi unapata kama kiasi gani?
Yes. Ni kulingana na time, naweza pata, naweza kutana na siku zikuwe siku nzuri, upate pesa, upate customer.
Ndio.
Naweza kuelezea aje, naweza pata kila kazi, tuseme juzi juzi nilipata kazi na hapo Machakos.
Ndio.
Na kazi ni kazi ya 25,000.
Oh, tulikuja kujua kwamba hapa kuna viongozi mbalimbali ambao hapa nchini Kenya ambao uliwashonea nguo. Ikiwa ni wa kina MP uliwashonea nguo wapo wapo. Ikiwa kuna mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa mkoa gani ambao ulimshonea nguo. Vipi hiyo channel ulipataje kuja kukutana na watu wezi kuanza kufanya kazi ya kuwashonea nguo?
Niko na mtu anaitwa Alex anauzanga vitenge.
Yes.
Sasa huwa amenikutanisha na watu wengi kutoka hapo Machakos.
Amenikutanisha na secretary wa gavana Machakos, niko na wakubwa wa polisi hapo Buruburu, wakubwa wa polisi Buruburu.
Yes. Yes.
Niko na wengine wa polisi hapo Junction.
Yes.
Niko na watu wengi naweza napatanga juu ya mtu mwingine.
Kumaanisha kuna watu wengi umewavalisha, umewadesignia, umefanya designer kuvaa, ambao ni viongozi hapa nchini Kenya.
Yeah. Yeah.
So bila shaka sasa mnajua watazamaji wetu mnaona nitazama, unaona hata huyu mama Mkongo, mama Mixer ambao Mkongo Mnyarwanda Mixer aliwahi kuingia nchini Kenya akiwa amekuja kama refugee, lakini akiweza kujiendelesha na kazi zake za kushona nguo, kazi amejifunzia.
Au kutoka chini, labda ni kutoka chini
Tulisikia kwamba hiyo kazi umejifunzia wapi?
Kazi nimeanza kujifunzia Rwanda,
Akupromotiwe nini yake.
Yes.
alafu nikaenda kuongeza masomo Kongo hapo kwetu.
Ambao ni mama ambao anawakia kwa kazi anayofanya na hakika 5 kwa 5 kwamba alitoka Rwanda, wakati amemaliza kusoma Rwanda akaongeza shule huko wapi ni Kongo, Kinshasa wapi hao?
Hapo Kongo Kinshasa.
Ni mtu ya Kongo bwana, mtu ya Kongo unajua mavazi ni vitu yao sana. So huyu maza sasa akiwa anamaanisha kwamba mtu yote mshono au nguo yote style yote unayotaka kwako unaweza ukapata. Watu wanaweza kuwa na hofu, kuwa na woga fulani kusema kwamba labda bei yako ni kali sana. Vipi na kuaje yani?
Bei si kali, naweza sema bei si kali, ni kulingana na design.
So ukiangalia hii nguo nimevaa mimi, nahisi kama sijasahau nilipa 7,000. Nilipa 7,000 nguo nimevaa. So nahisi sio bei kali sana. Ambao ukipendeza mshikaji kama upendeza kama mzee Uncle Tony hivi, nahisi utafurahia sana kwa bei hiyo, sio bei kali sana. Umeona? Watu wengi unapenda kuambia nini au mtu kukuitaje na kupataje, anakupata njia gani? Au leo mtu akikuita akiwa Kisumu, na watu wa Kisumu watatusikiliza sana, jua hapa wanatazama sana. Mtu akiwa Kisumu, mtu akiwa Mombasa huko, mtu akiwa huko Ukambani, mtu akiwa huko Kikuyuni, wapi kote, lazima akikuita kwamba labda kuja tufanye kazi, unaweza ukaingia huko au ni mpaka ukute ofisini kwako?
Unaweza nionyesha kwanza nini picha yako, naweza kushonea bila kukupima.
Ndio.
Na tena ukitaka kupima, tunaweza ongea nikaenda kumpima na yeye akanikujia nguo zake.
Bila shaka sasa tutazamaji kipindi chetu inaitwa Business Kwetu, tukiwa na mzee mmoja anaitwa Uncle Tony, niko na mama moja mkali, mmoja designer mkali sana, yaani anaondoa shaka kwako, uoga kwako kwamba yeye ukihitaji nguo kushonesha nguo kokote ulipo kabisa na kukuta na nakufuata, anakupima na design yako. Leo inaweza ikatokea kwamba mtu yuko Kisumu au yuko Mombasa, anasema kwamba sisi tunahitaji nguo nyingi za harusi, wala labda mtu anaandaa harusi kubwa, anahitaji nguo zaidi ya 20, zaidi ya 30. Anakuambia kwamba tunaweza kuchukua na gari, tunaweza kuja na gari, tunakuchukua na mashine zako, vifaa yako, ambao tukaingia pale Mombasa tukakata wiki moja au mbili tukiwa tunashona hizo nguo. Vipi hiyo unaongelea?
Hapo naweza enda kushona juu kazi yoyote bora inipee pesa, bora nipate pesa, tunaongea vizuri, alafu nikaenda tukakutana na yeye.
Nitengezee kitu.
Alright. Wamama wote mnatutazama hapa kwa kipindi chetu sasa. Huyu mama designer mzuri anashona nguo nzuri sana kuliko maelezo. Jamani, na hapa atatupia namba zake, ambao utakuja kwa namba zake, ukimtaji kokote lazima utampata kwa njia rahisi sana. Umeona vizuri? So mama, hiyo kazi yako unayofanya hapa Kenya, kuna watu wengi wafanya hiyo kazi au vipi?
Nimeona watu wengine wanafanya hiyo kazi, lakini wote si kushona ni tofauti. Naona kushona kwa Wakongo, kushona na Wakenya si tofauti.
Hata mimi nimependeza sana bwana. Nimependeza zamani nilikuwa naitwa sasa hivi wengi wananiita pastor yani.
Na wewe unaona umevaa
Pastor. Unaona? Nimependeza kuliko maelezo bwana. Mtazame bwana mshikaji, ukitaka kupendeza tazama Uncle Tony utajua mengi bwana. Umeona? Sasa mama, tulienda pale pale, tulifika pale ofisini kwako. Oh, hata kama hapa tunazungumzia sehemu nyingine ambayo inaitwa Lux, pindi letu inaitwa Lux Business Kwetu, umeona? So zile mashine tunaona kuna mashine nyingi tofauti sana. Kuna zingine za umeme, zingine za mikono, zingine za kukanyaga kama unaendesha gari. Hizo mashine zilitoka wapi? Uliagiza kutoka wapi?
hizo mashini nimepata hapa town, ingine nimepata nimetumiwa kutoka ng'ambo.
Ngambo wapi hapa? Zile mashine kuna zingine zimetoka Marekani, zingine zikatoka hapa nchini Kenya hapo, Nairobi jiji, umeona? Kumaanisha kwamba hata ukitafuta mzigo mkubwa hapa Nairobi utapata bila shaka kabisa. Umeona vizuri? Hiyo ni vizuri sana. Sasa mama, Leo hii mimi hata nataka nikupe kazi kwa sababu ninajua kuna mtu anaenda kufunga ndoa au anaenda au mimi pia nataka nifunge ndoa, unaonaje? Inakuwa poa au vipi?
Na inakuwa poa.
Yaani timu yangu yote nikisema kwamba timu yangu yote watanivalia kwa harusi yangu.
Inaweza kuwa smart sana.
Unaweza ukatushonea nguo kwa kiasi gani au ni siri ya kazi?
Hiyo ni kulingana na siku naweza niambia. Unaweza niambia nataka after wiki moja ama wiki mbili. Hapo nakushonea.
Oh, hapo utanichania nguo.
Unapata.
Safi sana. Sasa vizuri. Kumaanisha kwamba kwa kazi yako unaofanya, sasa hivi una wafanyakazi wangapi?
Niko na wafanyikazi kama 7.
Wafanyakazi 7. Ambao tukiangalia sasa hivi kila mfanyakazi analipwa shilingi ngapi ya Kenya?
Ni kulingana na
Tunapiga mahesabu ya pesa ya Kenya.
wanashona, tunaita piece work. Hiyo kazi tunaita piece work.
Inaitwa PC work.
Piece work.
PC work ni nini? Unaweza kutuelezea kwa kirefu watu wajue?
Ni kumaanisha tunahesabu kwa nguo yenye ameshona. Tuseme akishona nguo moja ama nguo mbili ama nguo tatu, tunahesabu kwa hiyo nguo.
Kumaanisha hiyo ni percentage yani commission anafanyia. Oh, hiyo kazi ni commission. Bila shaka sasa unaweza ukaelezea wateja wako nini sasa hivi, wateja wako unawaambia nini, wanaokutazama sasa hivi, ni nini unawaambia sasa?
Naambia wateja wangu tunapendana kwanza, nashukuru Mungu juu ya kupendana na wateja wangu. Na sasa nilikuwa napata message, nilipeana nguo jana, alikuwa nashukuru, ati nashukuru juu ya kazi yako umetushonea vizuri. Na tena tunakupea pesa lakini si kazi yako si ijalingana na pesa tulikupea. Hapo napendana na customer wangu, nawapenda. Yani tunakuwa mtu mmoja. Ukiniona nilikuwa na kuna customer, huwezi jua ati huyu ni customer ama ni sister yangu ama ni brother yangu ama ni mama yangu, huwezi tofautisha.
Ya huyu mama Janet sasa akiwa anashukuru customer wake kwamba jamani, mlimfanyia kitu kubwa sana kumsupport na kuja kuwa karibu naye sana. Unaponunua nguo kwa Janet hapo ni support kubwa sana ambayo mnyanyua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. So na hapo anamaanisha kwamba hai zake au salamu zake ziwafikie kote mlipo wa Marekani. Kuna customer zako na wao Marekani.
Niko na Marekani, niko na Canada. Nasalimia wote wakina Beatrice, wakina Karle, ni wengi. Nawasalimia, wako Canada, wako Australia, wako Amerika.
Asante sana. Wakati kama tuja maliza kipindi chetu kinaitwa Business Kwetu, mkiona mzee mmoja anaitwa Kotoni, na usisahau kubonyeza pale kwa ile alama nyekundu ambao uweze kutupa support yako. Pamoja tunahitaji comment zenu sana kwa wingi ambao tuweze kunyanyuka tu tufike mahali kuzuri au mahali tunapoelekea, au sio? Sasa mama, wakati tunasoza kipindi yetu lazima tutakuuliza kitu fulani, napenda kuuliza, umeona? Vipi, unapenda nini maisha yako, unapenda kula nini? Chakula unapenda ni chakula gani?
Chakula napenda ni najua Wakongo wanapenda ugali na nyama hadi na samaki, na mimi.
Wewe ni mtu wa ugali na nyama. Mtu wa ugali na nyama na samaki. Mama sasa unapoona na yaani ni mrembo sana, yani ngozi yake imeng'aa kuliko maelezo.
Yes.
Umeona shusha samaki, ugali, nyama fresh yani. Ndio maisha yako, unapenda kula ugali, nyama, samaki. Umeona vizuri? Ni nini yani vitu viwili vitatu ambao upendi? Ni nini unapenda? Maisha yako ni vitu vitatu ambavyo unapenda zaidi ambayo inakufurahisha ni nini na nini?
Na ya kwanza napenda kuimba. Ingine na kuimba.
Unapenda ni mwimbaji pia, tena ni msanii bwana, mwimbaji mchana gospel, mama gospel, huyu anachana gospel mbaya sana. Kumbe ni mwimbaji.
Ingine ni kuomba.
Pia ni muombaji Mkristo.
Yes.
Amina, amina, amina.
Mkristo.
Sasa naifikiri
Ingine napenda mimi na yani nafurahia watu, nakuanga na upendo ya kufurahia watu.
Alright. So tunashukuru sana watazamaji wa kipindi chetu ambao tunamaliza kipindi chetu ambao aha, watu wakikuhitaji watakupata kwa namba gani?
Naweza wapea namba yangu ni 072 92 38 790.
Yes.
Naweza repeat again, 072 92 38 790 Janet.
Oh, Janet. So kwa email unaweza kupata kwa email gani au Facebook page ya Facebook ni ipi?
Hiyo nitaongea.
Oh, sasa Mama Janet anasema kwamba page ya Facebook au email atatangazia hivi karibuni sana, ndio ataweza kutupa Facebook au email, so tuweze kumpata kirahisi kokote. Lakini namba amehitaji ambayo ukimhitaji utampata kwa namba hiyo, pia atapatikana hapo jijini Nairobi, hapo mtaa wa Center. Bila shaka sasa huyu mazo kumpigia simu kokote alipo, yani anakufuata aweze kuhudumia vizuri. Aha, ningependa sasa niwaambie washikaji zangu ambao kote mnatutazama kabisa, rafiki zangu nawapenda sana, support yenu kubwa kabisa. Usahau kubonyeza pale kwa ile alama nyekundu, umeona? Pia na comment zenu tunazihitaji sana kwa wingi, kwa wingi jamaa zangu. Nawapenda sana washikaji zangu zote, ikiwa East Africa, ikiwa Afrika nzima, ikiwa dunia nzima kote ambao wananisikiliza na wanasikiliza lugha yangu, jamani, nawaambia kwamba peace, peace, Mungu awabariki sana. Mko pamoja na mzee Tony au mzee Uncle Tony 5 kwa 5, naambia peace, nawapenda jamani.